Na Mama Samia awe na amani. Na atumishe tu, atafute watu wasimamie mambo hayo yapite yaishe. Yaani vijana sisi tunasema wasifate mkondo wa watu. Vijana hao wanakufa, wanaisha, wanaondoka. Waache. Sisi tunajua mwaka huu sasa tunaanza kupumua, tuangalie masuala mengine. Tena vijana wanaanzisha. Watu hata hatujajipanga, tuna hata hela sisi hapo tulipo. Ina maana wakianza maandamano tunakufa watu wengi tu. Hao vijana waache.
Kwa kweli katika ujasiriamali huu tunahitaji sana amani. Ninapokuwa nasikia vuguvugu si la maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, mimi napingana nalo kabisa, kwa sababu Tanzania yetu ni hii. Mimi kwa mfano sasa hivi nina zaidi ya miaka 50 sijawahi kwenda kuishi nje ya Tanzania zaidi ya wiki moja. Kwa maana hiyo mimi najua katika umri wangu wote huu maisha yangu ni Tanzania. Kwa hiyo bila kuwepo na amani kwa kweli hatuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo jambo la msingi sana la kuweza kuwasihi watu wengine ambao wana mipango kama hiyo waachane nayo kabisa, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea mimi, wewe, yule, hakuna mtu atakayeendelea kufanya kazi zake. Tumeliona hilo katika uchaguzi mkuu ile kipindi cha Oktoba 29 maarufu, tumefunga karibia siku 4. Sasa siku 4 hizo kama unategemea kutoka ndio uweze kula, ina maana hata nyumbani amani haitakuwepo. Utakapokuwa umeombwa hela ya vitafuno hauna, ina maana amani haipo. Vile vile hata kutoka, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nina hiki, mwingine ana hiki, lakini hatukai nyumba moja. Kwa hiyo tunahitaji sana amani yetu, tuitunze.